Oho, Kodak Black kashaya kanyaga tena huku. Unaambiwa mshikaji huyu rapa kutoka nchini Marekani amepewa warrant ya kukamatwa na polisi kutokana na kushindwa kufuata sheria ambazo ziliwekwa kipindi anaachiwa kutoka gerezani. Sasa kulingana na habari mbalimbali ambazo zinaripotiwa ni kwamba warrant hiyo inasema kwamba Kodak aliripotiwa kukosa mkutano mwingine wa huduma za kabla ya kesi katika kesi ya uhalifu wa dawa za kulevya katika kaunti ya Broward. Sasa Kodak alitiwa mbaroni kwa mara ya kwanza Julai 16 mwaka 2022, na hii ilikuwa ni kwa tuhuma za kusafirisha oxycodone na kupatikana na kitu kilichodhibitiwa bila agizo la daktari. Lakini pia kuendesha gari akiwa na leseni ya udereva na vitambulisho vilivyoisha muda wake. So kufuatia kukamatwa kwa Kodak, aliachiwa kwa dhamana ya shilingi milioni 179 za Kitanzania na hati za mahakama. So sasa hivi unaambiwa kuna warrant ya kumkamata mshikaji. Huyu mshikaji anakuwaga na matukio. Mara ya kwanza unakumbuka alikamatwaga akiwa Insta Live, ilikuwaga 2018 au 2017. Baadaye akaja akaachiwa. Alienda gerezani ninavyokuambia, baadaye akaachiwa. 2022 ndio hiyo alikamatwa tena akaachiwa kwa msamaha wa nani? Donald Trump. Alimwandikia barua pale ya msamaha ile akatoka. Lakini sasa hivi tena ndio hivyo tena, anakutwa na majanga mengine kama hivyo. Sasa sijui atailuka vipi, lakini ndio hivyo, Kodak Black sasa hivi ana warrant ya kukamatwa kwa sababu mwamba amekiuka sheria ambazo walikubaliana kipindi anaachiwa kutoka gerezani. Chochote kitachoendelea mimi nitakuja kukupa hapa hapa. Mimi ni Sarafina Jerry na hii ni E-Trending ya Rick Media. As you know, always tuko hapa kwa ajili ya kuku-update vile vyote ambavyo vinatokea kwenye tasnia ya burudani worldwide. So leo nimekuletea hiyo ya Kodak, lakini stay here kwa sababu tuna mengi sana ya kukujuza. All right, bye bye.